Huku stori za maandamano yakizidi kushika kasi, jana ilibainika kwamba zaidi ya watu 300 waliweza kukamatwa na kupelekwa katika vituo vya polisi, na wengineo wakiweza kupigwa risasi, kujeruhiwa na maafisa wa polisi waliokuwa wakijihami wakati wa maandamano. Wakati huo huo, wakati maandamano ilikuwa ni siku ya kwanza, siku ya tarehe 19 Julai mwaka 2023, watu hao waliokuwa wamekamatwa mpaka sasa hivi bado hawajatolewa, wako katika magereza. Na wakati tena hapo hapo tena kuna wale watu ambao walikuwa wamepigwa risasi, kuna wengine ambao walifariki dunia. Inasemekana kwamba jana kufikia hapo mpaka saa 1 taarifa zilikuwa zimechapishwa kwamba watu watano walikuwa wamepigwa risasi na kuweza kufariki papo hapo. Na wale watu wengine ambao walikuwa wamejeruhiwa hawajatoa takwimu kwamba ni watu wangapi, lakini nakadiria kwamba ni zaidi ya watu 22 ambao walikuwa wamepigwa, wengine wamejeruhiwa na risasi, wengine wamepigwa na marungu wakati wa kuandamana. Wakati walikuwa watu wakiandamana ilikuwa ni mchezo wa paka na panya. Wakati huo ulikuwa unaona, ukiangalia polisi akipita huku, wananchi wanapita huku. Yaani walikuwa wanakimbizana, ni kama mchezo wa paka na panya, ni kama mpira fulani hivi, wanakuwa wanang'ang'aniana pale hivi kwenye uwanja yani. Sasa acha nikwambie kitu kimoja. We kama ni Mkenya mzalendo, sio kwamba labda tunakuzuia kuandamana ama ni nini. Kama we ni Mkenya mzalendo ambaye unapenda nchi yako na unapenda kwamba kuona pengine Kenya inaweza ikakua katika hatua fulani hivi, andamana wakati ambapo unajua kwamba we ukiandamana sehemu fulani hautaweza kuumizwa. Andamana, usijihusishe na masuala ya kushika mawe kuweza kutupia maaskari. Kumbuka yule askari naye ni binadamu, anatumia maji na anatumia damu kuhakikisha kwamba anaweza kuwa hai. Sasa na yeye naye anakuwa anajilinda dhidi yako wewe mwananchi. Hajui kwamba unakuja kwa nia gani. Ukibeba mawe kwenda kumtupia yule askari, yule askari atabeba risasi kuweza kukupiga. Yeye hajui pahali penye, hajatrainiwa kutupa mawe wala hajatrainiwa kuchoma barabara. Yeye ametrainiwa kuweza kukabiliana na mhalifu. So wewe ni mhalifu mbele yake. Wakati ukiandamana ukianza kutumia mawe, inamaanisha kwamba wewe umejihami kwa sababu ya kugombana yeye. Sasa kuwa makini. Andamana kwa amani. Hata nadhani kiongozi wa Azimio Raila Odinga anatamani sana kuona watu wakiandamana kwa amani, bila kuweza kuharibu mali ya wananchi na bila kuweza kuharibu mali ya nchi, kama vile kubomoa barabara, kuchoma barabara, kuharibu zile mali za umma, kama vile kuchoma mataa kwenye barabara. Unajua ukichoma tile kwenye barabara unakuwa unaharibu miundombinu. Wewe mwenyewe utakuja kupitia barabara na gari yako, baiskeli yako ama miguu yako, utakuja kujikua ama kuweza kuangusha gari yako, kuchubua gari yako. Pengine kama sio wewe, labda ni ndugu yako atapita kwenye barabara. Sasa chunga mali yako. Hiyo mali ya Kenya ambayo imetengenezwa pale ni ushuru ambao watu wamechanga, ama ni ushuru ambao wewe mwenyewe umeweza kununua pale dukani waweza kununua. Sasa hao watu 300 ambao walikuwa wamekamatwa ni wale watu ambao unakutaga wanakaga mbele, mstari wa mbele kwa sababu ya kutupa mawe, kumtupia askari mawe. Yule ni binadamu. Mimi siwezi kusema mengi. Enjoy FROTOP Media. Langu jina ni Fredrick Opio. Na hiyo ni Good Morning ambayo inasema kwamba Good Morning na Fredrick Opio. Endelea kuenjoy FROTOP Media, tuweze kumeza maji kisha tuweze kurejea na FROTOP Media awamu ya pili. Asante sana.